Mama mkwe akikaliki kimekwisha oza, ama wifi na mashemeji wamekasirika, mipango imebuma. Kama bwai we bwai, moja mbili haikai.
Kama bwai we bwai, tumevurugwa. Moja mbili haikai, tumevurugwa. Gen Z, Gen Z, raundi hii tumevurugwa.
Mimi ndiye mfalme wao,
Gen Z,
ni mfalme wa vijana waimba gospel.
Gen Z.
Ai, mama, mama, mama. Nasema nawe shetani, sikia unisikie, umetufunga rohoni, mwilini hatupumui, chakula chetu ni bangi, chapati na milungi, unapoteza vijana wasiende mbinguni. Tumechoka kusemewa, tutajisemea wenyewe, hatutaisubiri heshima, tutaifuata wenyewe. Ai, shetani tuachie,
Gen Z,
Mungu atutumie,
Gen Z,
Injili tutangaze,
Gen Z,
paradiso tuingie,
Gen Z,
Bwana Yesu tukamuone.
Gen Z.
Bwai, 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 kama bwai, bwai, bwai.
Kama bwai we bwai, tumevurugwa. Moja mbili haikai, Tumevurugwa.
Haikai.
Gen Z, Gen Z, raundi hii tumevurugwa.
Dalili zaonyesha tuko mwishoni, dunia imevurugwa, kelele na vita ni vurugu, maandamano na magonjwa mapya. Mitume na manabii mnahubiri nini? Mmepewa nafasi na Mungu, mnahubiri nini? Mmepewa makundi makubwa ya watu, mnawaambia nini? Watu wapone, mbinguni waende, twendeni na vijijini, injili iende. Waimbaji tubadili gia angani, tuimbe injili, nyimbo za stori na majivuno, kanisa litavuna nini? Ame, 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 ame. Yesu nivute kwako,
Nivute kwako,
mimi ni wako,
mimi ni wako,
Baba yangu nivute kwako,
nivute kwako,
mimi nawe paka mbinguni, Mdogo mdogo, sambamba, hatuachani,
Sambamba. Sambamba, sambamba, sambamba.
Kama mbwai iwe mbwai,
Kama mbwai we mbwai, tumevurugwa.
Tumevurugwa.
Moja mbili haikai, Tumevurugwa.
Haikai.
Gen Z, Gen Z, raundi hii tumevurugwa.
Bwai, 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 kama mbwai, mbwai, mbwai.
Kama mbwai we mbwai, tumevurugwa. Moja mbili haikai, Tumevurugwa.
Haikai.
Gen Z, Gen Z, raundi hii tumevurugwa.
Habari, naitwa Dr. ANNTON AMANI. Kama umeguswa na ujumbe wa wimbo huu na unataka kumpokea Bwana Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, nifuatishe maneno haya. Nitakapotaja majina yangu, wewe taja majina yako. Sema: Bwana Yesu Kristo, mimi ANNTON AMANI nimesikia habari zako njema. Kwa hiari yangu nimeamua kukupa maisha yangu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nimekutenda dhambi kwa mawazo, kwa vitendo, kwa kunena. Naomba unisamehe na kuyafuta majina yangu kwenye kitabu cha hukumu ya milele, na uyaandike majina yangu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa matendo mimi siwezi kukamilika, naomba wewe uwe mkamilifu ndani yangu. Nisaidie nikujue ili niishi maisha halisi ya utakatifu. Naomba mwisho mzuri wenye ushuhuda. Amen.
Sasa rafiki yangu, umeokoka. Yaani baada ya kutamka hayo maneno tayari wewe ni moja ya watumishi wa Mungu au moja ya wateule wote duniani ambao wanamsubiri Yesu. Sasa naomba unisaidie jambo kidogo. Tafuta kanisa lolote la kiroho litakalokusaidia kukua na kujifunza zaidi kuhusu Bwana wetu Yesu Kristo. Lakini kama unakaa au uko eneo ambalo ni gumu sana kulipata kanisa, lakini unaweza kuona wimbo huu au kufuatilia mahubiri kupitia mitandao, itakusaidia zaidi. Jambo la msingi kuliko yote, naomba usome Biblia, kwa sababu sasa hivi Biblia zipo hata kwenye mitandao. Download Biblia, hasa Agano Jipya. Kwa hiyo kama unataka kuijua historia ya Yesu, umjue Yesu vizuri, soma kuanzia Mathayo 1 mpaka Matendo ya Mitume 1 mstari wa 10 mwisho. Hapo utaona maisha ya Yesu, alipozaliwa, alipofanya kazi, alipoteswa, alipokufa, alipofufuka na kupaa. Lakini ukitaka kujifunza vizuri, uishi vipi kama mtumishi wa Mungu uliyeokoka, unataka kujifunza kuanzia Matendo ya Mitume 10 kuja Warumi mpaka kitabu cha mwisho kabisa kinaitwa Waraka wa Yuda, kabla ya Ufunuo wa Yohana. Ufunuo wa Yohana ni nzuri sana, lakini mambo yanaweza kawa magumu kidogo, yatakuchanganya. Soma Biblia, itakusaidia. Biblia ni neno la Mungu, na utaona kabisa ukiwa unasoma hili neno linanihusu. Ukiona ni gumu sana, achana nalo. Ukiona una swali, tunza, utawauliza wazoefu, watakusaidia.